Anasema la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akasema hapana, akitoka mtu kutoka huku tulipo akaenda kule watatubu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba injili ya toba ndiyo injili ambayo mpaka kuzimu wenyewe wanasema wakahubiriwa tu. Ndiyo injili itakayokupeleka mbinguni. Hakuna injili nyingine. Achana hizi injili za mafuta ya upako. Hakuna popote ambapo utakwenda mbinguni kwa kupaka mafuta ya upako wala maji ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna popote utakwenda ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa injili za mafanikio na utajiri. Huyu mwenzako hata kuhubiriwa injili ashakuwa tajiri. Wewe unatafuta utajiri kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani tuje tuambiane hii ni dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiambiwa tubu, geuka, acha dhambi zao. Japo Wakristo wa siku hizi wakiambiwa hivyo wanageuka, wanaacha kanisa. Nawaambia wewe nenda, lakini hata kuzimu watakwambia huko, kama uliacha toba huko ndio kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huku sisi wenyewe tunaambiana ndugu zetu kule duniani, nani anahubiri habari ya toba? Bwana Yesu. Mstari wa 27 kuna maombi ya pili ambayo tajiri anaomba mbele za Bwana. Anasema, basi Baba, basi nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Hilo la kuchovya maji zilishindikana. Haleluya. Basi nimekubali kwamba hiyo haiwezekani, niendelee kubaki tu hapa mahali pa mateso, mahali pa kilio, mahali pa moto, mahali pasipo na huruma, niendelee kuteseka. Lakini basi ninaomba tena la pili unisikilize Baba Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Atumwe nyumbani kwa baba yangu huyo huyo Lazaro. Nimecheka. Roho Mtakatifu akanifundisha kanisa. Roho Mtakatifu unanifundisha nini? Ndio nenda kawaambie. Nenda kawaambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kwa nini waende nyumbani kwa baba yako? Haleluya. Nyumbani kwa baba yako unapajua. Kwa nini Lazaro aende kwa baba yako? Kwa kuwa nina ndugu watano, ili aende awashuhudie, wasije na wale watano wale pia wakafika mahali hapa, ni mahali pa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani tulipokuwa tunasoma wakati ule, tuna miaka mitatu iliyopita tulipoamua, ni minne iliyopita tulipoamua kufanya ibada hii ya upendo wa kindugu, nikaanza kuona ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila mmoja nafikiri alionyeshwa katika kanisa hili ndugu zake. Ndio maana kila mmoja alikubali kwamba ndugu waitwe, waelezwe ya kwamba wasifanye mchezo na maisha ya hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chezea vyote, lakini sio sheria, amri na maagizo ya Bwana. Utajiri, heshima, vyeo, mamlaka ulizonazo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Elimu, uzuri ulionao duniani ni ubatili mtupu kwenye ulimwengu unaokuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sheria, amri na maagizo ya Bwana ndiyo yatakayokuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa ombi la pili ni kwamba Lazaro aende kule kwa ndugu zake, nyumbani kwa baba yake, aende awaambie watu wale waache. Maana yake alikuwa anajua kabisa kama hawa jamaa ndugu zangu wakiendelea hivi hakuna atakayeponyoka, wote wanakuja huko. Nitafanyeje? Naomba ombi la pili, mimi nimeshakubali. Basi Baba Ibrahimu, mimi nimekubali, lakini nenda kwa ndugu zangu.
Ni kitu cha ajabu ya kwamba wewe ndugu yangu, yawezekana nimekujua muda mrefu sana, ni ndugu pia wa yule ambaye amekualika mahali hapa, inawezekana ni jamaa, ni rafiki, haleluya, mlioshibana, lakini hamjawahi kuongea mambo haya, lakini amekuita hapa ili kukuonyesha kwamba anakupenda na kujali. Ndugu ni mtu wa karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umefanyika mtu wa karibu sana kwake, na ndio maana amekuita mahali hapa. Huyu mtu anateseka kule aliko, huyu mtu anaishi maisha ya moto kule aliko, huyu mtu analia kule aliko, lakini anasema no, mimi ninatamani watu waende wakawahubiri wale ndugu zangu, wasije hapa, mimi niendelee kubaki hapa, lakini ndugu zangu wapone. Tukasema, kanisa likasema tunafanya nini sasa kama sisi tunawaacha ndugu zetu? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zetu ni nani atawahubiria? Tuwaite. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inamjibu tajiri huyu, inamjibu, inamwambia hivi, Ibrahimu anasema wanao Musa na manabii na wasikilize wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu kimoja Roho Mtakatifu alipokuwa ananifundisha, ananielekeza, ananiambia sikiliza, kuna wakati unajua, kuna wakati utatamani. Kuna watu tunawaalika kwenye ibada za upendo wa kindugu hawaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkawafikishie ujumbe huu. Huu ujumbe sio wa kwako, sio wa kwako wewe. Ni ujumbe hao ambao tunawaita hawataki kwa sababu wanatudharau. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa sababu wako bize kutafuta shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Mtafuta shilingi mwenzao huyo hapa. Haleluya. Mwambie hivi, mtafuta shilingi mashuhuri yuko kuzimu, anatamani wahubiriwe Injili. Hizo shilingi hazitawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hazitawasaidia siku hiyo. Hiyo ni siku ambayo haitakuwa na msamaha wala huruma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi namshangaa sana Mungu ukupa wewe neema tena ya kuja siku ya leo. Unapata mara ya pili hii au mara ya tatu, na wengine inawezekana ni mara ya kwanza. Anasema hivi, ni kitu cha ajabu. Roho Mtakatifu ananiambia, unamwona tajiri yeye, wakati ule alikuwa na Lazaro, alimdharau Lazaro, hakumsaidia. Leo anasema Lazaro ni bonge la mtumishi, aende duniani akahubiri Injili. Unajua kuna wakati utatamani hata mchungaji huyu unayemwona, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, atumwe nyumbani kwenu akahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchungaji unayemdharau, yule unayemdharau leo ameamua kumfata Yesu na mdharau. Yule unayemwona havai vimini kabisa, Bwana Yesu asifiwe, unamuita mshamba. Yule ambaye anavaa kilemba hataki kusuka, anamuita amepitwa na wakati. Kuko wakati utatamani atumwe duniani akawaambie ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ipo siku utasema, ninaomba tafadhali, tafadhali Baba Ibrahimu, hebu atume huyo aliyekuwa anavaa vilemba aende kule, lakini huku duniani ulimuona amepitwa na wakati. Haleluya. Wanasema injili hiyo ni injili ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuvaa vilemba. Bwana Yesu asifiwe. Ya kutovaa vimini. Bwana Yesu asifiwe. Ya kutovaa suruali. Nasema hivi, ipo siku ambayo mimi sitamani kwa sababu uko ifike, siku ambayo wanaovaa nguo za kutositiri miili yao na kutokuwa na adabu watatamani wale waliokuwa wanavaa wako peponi wametulia, Tume duniani wakawaeleze ndugu zao, lakini itakuwa too late, utakuwa umechelewa. Ni heri ukawaambia sasa hivi, nyie wavaa vilemba, ninaona ya kwamba mmekaa vizuri, na neno linasema kweli tusisuke. Na mwanamke anapokwenda mbele ya nyumba ya baba anatakiwa avae kilemba, afunike kichwa chake. Ndivyo maandiko yalivyoandika. Nitaomba mwende nyumbani kwa baba. Haleluya. Mkahubirie na wale ndugu zangu wasukaji na wanyoa, wale ambao wanavaa vimini, wale ambao wanavaa suruali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko mengine yanasema simpi ruhusa mwanamke kufundishwa. Leo kuna makanisa wachungaji na maaskofu ni wanawake. Haleluya. Itafika wakati ambao andiko hili litasimama mbele yako, nasema kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na utakumbuka yote. Inasema hivi, tajiri leo wakati ule alipokuwa duniani aliwaona watumishi wa Mungu akawadharau, wala akiambiwa atoe pesa ya kupeleka wainjilisti kwenda kuhubiri injili alikuwa atoi. Leo anasema mtume, yani huyo mwinjilisti Lazaro, Bwana Yesu asifiwe, aende kwa baba yule mtumishi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Japo kule duniani alikuwa ombaomba, lakini huku bonge la mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Aende duniani akawaambie ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili ya kuwaita ndugu zetu ni injili iliyotoka kwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba waiteni ndugu zenu, waelezeni, wasije nao wakafika mahali hapa kwa mateso. Ndugu zetu tunawapenda, na ndio maana tumeamua kuwaita, na hatutaki ifike wakati tukawa tumechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hatutaki ifike sehemu watu wakasema twende kule duniani nyumbani kwa baba zetu. Ni sasa, ni kwamba yule ndugu yako unayempenda sana, kama kweli unampenda, mkaripie aache uovu. Hivyo unavyomruhusu aendelee na uovu, sio unampenda wewe, ndio mtu mbaya kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto wako ambaye anafanya mambo maovu unamchekea, sio kwamba unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Atakapofika kule kuzimu atakumbuka ya kwamba baba na mama walinifanya nikaishi maisha pasipo kuniambia ukweli. Wewe ndio mbaya kuliko mtu mwingine yote. Akiwa hapa duniani ndio wakati wa kuambiana ukweli. Unajua, nimesikiliza mazungumzo haya yote, Roho Mtakatifu ananiambia kitu cha ajabu sana. Ananiambia hivi, umemsikia Lazaro hata akizungumza, wewe katulia tu kifuani kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimesoma mimi mpaka namaliza kitabu cha sura ya 17, naingia 17, nimwangalie Lazaro amejibu nini. Yeye aka usitake shida mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nirudi huko duniani kwanza, majitu yenyewe yana roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukihubiri vipi, mioyo yao kama mawe. Haijaandikwa lakini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukatafuta mstari huko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nilikuwa katika roho, sijui nilikuwa katika mwili, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimejikuta tu nimesema ya kwamba maroho yao magumu kama mawe. Toka nimeanza kuhubiri, sio mgeni sasa, huyu ni mwingine, halijabadilika jiwe hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Haleluya. Iko siku moja atabadilika. Haleluya. Tusichoke kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Ibrahimu akasema, sikiliza.
Wewe tajiri wako kina Musa kule na manabii wawasikilize hao. Bwana Yesu asifiwe. Wako kina mchungaji Silas kule wawasikilize. Bwana Yesu asifiwe. Wako tumebaki baki jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizeni. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tena tukaanza kuambiana rudi rudi, mimi sirudi. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro mimi nitamwiga Lazaro, nitatulia. Bwana Yesu asifiwe. Sijibu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kama yanihusu vile. Ninahesabu tunao ndugu wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Upande wa baba ta ta ta, upande wa mama ta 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 ta. Bwana Yesu asifiwe. Natulia. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimealika mimi, nimealika, njooni jamani, njooni, unajua nyie. Haleluya. Wako wanatafuta shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika mstari wa 31, Ibrahimu akasema majibu hayo, lakini ni moja kati ya majibu ambayo yule tajiri hakuyakubali. Majibu ya kwanza alisema, basi baba Ibrahimu, nimekubali. Majibu haya akasema la, la, la. Hivi kuongea akasema la, yaani amekataa. Akasema baba Ibrahimu, ndugu zangu. Kumbe ndugu anauma mpaka kuzimu aisee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu anauma mpaka kuzimu. Huyu mtu alikubali yale majibu ya kwanza, akasema basi kama ndugu, basi sasa mtume basi aende nyumbani kwa baba zangu, maana na ndugu watano kule, na kwa jinsi ninavyoacha kule, wale jamaa wanavyojichanganya wale hawachomoki, lazima watakuja kuzimu. Aende awaambie wasije mahali hapa kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaambiwa waambie kule kuna Musa na manabii wengine wasikilize. Akasema la, la, yani ili jibu amelikataa kabisa. Anasema la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokae kwa wafu watatubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanataka watu waliomaliza mwendo, wale watu wamepumzika, jamani, msiwasumbue. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wamepita kwenye machungu, maana Biblia inasema yeye ashindaye. Haya maisha mpaka unaingia mbinguni ni umeshindana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena mtu ameshinda, naambia arudi tena kwenye msoto tena huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huu sio msoto mzuri, waacheni. Ibrahimu anasema waache, maana yake waacheni wapumzike hao, wako wengine kule hawajamaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako wengine kule duniani hawajamaliza kazi, wawasikilize wao. Bwana Yesu asifiwe. Asema hapana, hapana. Kwa nini hapana? Wakati namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini huyu tajiri anasema hapana, wakati kulikuwa na kina Musa na manabii wengine? Kwanza akaniambia kwamba hebu niambie, huyu tajiri yuko kwenye mateso toka enzi za kina Musa. Sasa hivi miaka mingapi? Toka enzi za kina Musa, achana na enzi za kina Yesu. Sikiliza, toka enzi za kina Musa ni kilio kusaga meno moto, mpaka leo hii mimi nimesimama na ubiri hapa, jamaa anakula moto kule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana miaka mingi kule huko kwao, huko kwao huko. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendelea kuteseka, na kuna watu wengi kule kwetu kule. Bwana Yesu asifiwe. Wametulia tu kina Lazaro toka enzi za kina Musa, wanakula tu mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa nini na wewe ndugu yangu usiwe mmoja wao? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema sheria zangu na amri zangu wala si nzito mpaka mkashindwa kuzitenda. Namuuliza, kwa nini sasa huyu tajiri anakataa? Kwanza, moja ambayo inaweza ikawa ni sababu ya kukataa, ndugu anauma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anauma sana, kwa hiyo ule uchungu umemwingia, Akasema hapana, sikubali ndugu zangu waje mahali hapa, lazima kifanyike kitu. Lakini anamwambia haiwezekani, it's too late. Kama kweli uchungu unao juu ya ndugu yako, fanya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakumbuka kama huyu tajiri wakati haiwezekani tena. Kweli inauma, lakini haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari ya maisha yao, habari ya kutubu kwao, shughulika nao sasa. Lakini kwa nini amesema hapana? Pia inawezekana ni kutokana kwamba ndugu zake wana mioyo migumu. Yaani wale watumishi wa kule duniani waliopo duniani wote wameshawadharau kwamba hamna mtu pale, hao wote wategemea, wanapenda sadaka tu hawa. Nini bwana, njaa tu zinawasumbua watumishi wa siku hizi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi wenyewe hawa njaa tu, hamna chochote. Wameshawadharau waliopo duniani. Kwa hiyo unajua ukimdharau mtu hata akiongea, unazungumza nini baba? Unazungumza nini? Unajua hapo umedharaulika, yaani hakuna mtu yuko attention kwa mazungumzo yako mpaka anakuambia hivi ulikuwa unasemaje? Mimi sizungumzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku mke wangu kaongea kaongea kaongea, hebu rudia. Kina mama, Mungu awasaidie mfike mbinguni. Acheni tu wigi. Haleluya. Na nguo zenu zile. Lakini mwende kwa uvumilivu, akarudia tena. Angekuwa mimi hapa sirudia tena. Yaani nimekuwa hivi muda wote kwa kuja wala kwambia rudia. Alafu bado mtu anameza mate. Anaanza moja. Nasema jamani, sisi wanaume mbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Itusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamewadharau watumishi, hata muongeni tena, hata kwenye YouTube akisema mahubiri gani huyu mtumishi, achana naye. Tena huyo ndio shetani kabisa huyo. Huyo ndio Freemason. Yaani kwa hiyo wote tu, yaani kwa hiyo wote tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hata kama ni wote, basi soma Biblia basi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndio maana toka umekuja hapa sijaweka neno langu. Haleluya. Nimekuwa nikisoma Biblia ili usije shetani akakwambia hamna yule njaa zinamsumbua yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kingine ambacho ninakiona ambacho kina nafasi pia katika majibu haya, alikuwa anajua ya kwamba wako watumishi wa aina mbili. Kuna watumishi wanaojulikana mpaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Ibrahimu anawasema Musa, yani wawasikilize, na maana wale wengine. Unajua hata Yesu alipokuja kulikuwepo na Nikodemo, alikuwa ni walimu wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kina Gamalieli walikuwepo waandishi, wanasheria, Mafarisayo, makuu wa kuhani, lakini pale yule Ibrahimu anasema wawasikilize Musa na manabii. Akasema hapana, akitoka mtu kutoka huku tulipo akaenda kule watatubu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna watumishi hawahubiri habari ya maisha na toba. Hao ndio ninawaita watumishi wanaotumika kwa ajili ya matakwa yao na wala si matakwa ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya toba ndiyo injili ambayo mpaka kuzimu wenyewe wanasema wakahubiri watu. Ndiyo injili itakayokupeleka mbinguni. Hakuna injili nyingine. Achana hizi injili za mafuta ya upako. Hakuna popote ambapo utakwenda mbinguni kwa kupaka mafuta ya upako wala maji ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna popote utakwenda ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa injili za mafanikio.
Na utajiri. Huyu mwenzako hata kuhubiriwa injili ashakuwa tajiri. Wewe unatafuta utajiri kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani tuje tuambiane hii ni dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiambiwa tubu, geuka, acha dhambi zao. Japo Wakristo wa siku hizi wakiambiwa hivi wanageuka, wanaacha kanisa. Nawaambia wewe nenda, lakini hata kuzimu watakwambia huko, kama uliacha toba huko ndio kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huku sisi wenyewe tunaambiana ndugu zetu kule duniani, nani anahubiri habari ya toba? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekuwa mchungaji kwa miaka michache niliyojaliwa na Mungu, lakini nimegundua kuna Wakristo hawataki kuambiwa habari za kwenda mbinguni. Maana wakiambiwa maovu yao, kesho yake anakuja anakwambia, mchungaji, mimi nataka kuondoka. Naambia subiri niombe. Kuna mmoja nilimwambia mambo yake, nikamwambia unakubali? Akasema mchungaji, sikubali. Nikamwambia unatamani nikuletee shahidi aliyeona ukitendayo? Tubu mwanangu, upate ondoleo la dhambi. Akaondoka akukubali. Baada ya siku mbili tatu akarudi, akaniambia mchungaji, ninahama kanisa. Nikamwambia mwanangu, nahama kanisa, subiri nikuombee. Haleluya. Nikapiga maombi, nikamwambia nenda kwa amani ya Bwana. Huko anapohubiri hakuna toba, nenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Timotheo wa pili ile sura ya 3 ya 4, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 nasema, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima. Huu ndio wakati wenyewe, hatusubiri wengine. Usije ukasema kuna wakati mwingine na usubiri. Huu ndio wakati wenyewe. Mafundisho yenye uzima hakuna anayetaka. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwenye makanisa yanayohubiri habari ya mafanikio na utajiri wamejaa. Nenda kwenye miujiza wamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa wale wanaokataza dhambi wamekuwa wachache. Bwana Yesu. Yaani hapa ndio nani wageni mmekuja mmejaa kidogo. Sasa unaweza kupata picha tukiwa wenyewe inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hapa utaki mahubiri ya toba, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuonane kule kwenu na kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kwenu na kuna kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaonana kule, lakini usinitume kwa ndugu zako. Nimeshakwambia ukiniona geuka mbali kabisa. Najua na hii utaikumbuka, kama unaweza kukumbuka yale mengine, na hii utaambiwa alisemaje. Bwana Yesu asifiwe. Usimtume. Nimemaliza mwendo, niachie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 4 mstari wa 17 anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tu Yesu mwenyewe anahubiri injili ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahubiri injili ya toba, lakini leo watu hawataki kukemewa, maana umefika wakati ambao watayakataa mafundisho ya uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Unajua nia yako ni nini? Ukiambiwa usuke, unataka utafuta, mbona wale wanasuka, utaenda kwa wanaosuka. Ukiambiwa usivae vimini, utasema mbona. Kwa sababu ya nia zao watajipatia walimu. Walimu wapo. Niliwahi kumsikiliza mtu mmoja anafundisha injili hiyo, ukijipatia huyo hauna shida. Bwana Yesu asifiwe. Ile injili inahubiriwa pale mpaka serikali yenyewe ikaingilia kati. Yaani serikali isiyo na dini yenyewe inaingilia, lakini Wakristo wamejaa hapo kibao na Biblia zao. Sasa nashindwa kuelewa kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani serikali haina dini inafungia kanisa, alafu Wakristo wanaenda mbinguni na Biblia wamejaa, na wakifungiwa wanaandamana pia, huyo huyo watupeleke kuzimu, ndo maana yake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana Mathayo 3 mstari wa kwanza anasema siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, wapendwa, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maisha yako, usijifanye mjanja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usijifanye mjanja, unapenda maisha hapa duniani. Hii dunia hii haitakusaidia, na huu ujinga uliopo huku duniani hauna nafasi kwenye ufalme wa mbinguni. Tubu. Bwana Yesu asifiwe. Uiponye nafsi yako. Matendo ya Mitume 2:38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Petro aliyekabidhiwa kanisa. Hapa nimezungumza majayanti wakubwa watatu katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ambao sijui kama mchungaji wako anaingia hata robo. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza habari ya Yesu anasema tubu. Yesu ana injili ya toba tu. Nimezungumza habari ya Yohana Mbatizaji ambaye Yesu mwenyewe anasema hakuna aliyezaliwa na mwanamke aliye mkubwa kuliko huyu. Hakuna. Yaani labda huyo mchungaji wako, nabii wako, mtume hajazaliwa na mwanamke. Kama umezaliwa na mwanamke pamoja nami, Yohana ndio top. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema na anatuambia na sisi tulio wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yeye ameambiwa ni mkubwa katika wazao mwanamke, hakuna mwingine kama huyo. Hakuna. Mbingu yenyewe anasema hakuna atakayezaliwa mkubwa kuliko Yohana tena hapa duniani na mwanamke. Matendo ya Mitume 3:19 anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.